Ushauri huo umetolewa kufuatia shule binafsi zilizopo mkoani Geita kudaiwa kufanya vizuri kuliko zile za serikali na kuiletea sifa nzuri mkoa huo, hivyo sifa hizo zisiishie kwenye shule hizo pekee, zisambae hadi kwenye shule za serikali.
Sisi kama mkoa tunayo malengo makubwa ya kuendelea kukuza elimu katika mkoa wa Geita na kuhakikisha pia tunaendelea kufanya vizuri kama ambavyo maeneo mengine yanafanya vizuri. Niendelee kutoa wito kwa viongozi wa Waja. Hapa Waja mmezungukwa na shule nyingi, nimefurahi kuwa mnafanya mitihani ya kuchanganyika, lakini yawezekana kwenye shule jirani zenu wako walimu wanapungua wa hesabu, wa physics, na hili mnalijua kwa katika serikali tunao upungufu wa walimu wa sayansi. Tusaidieni ili ile sentensi anasema ukitaka kwenda mbali uende pamoja na wenzako, ili msiende peke yenu mkaacha wenzenu mbali. Ili mimi nikishangilia matokeo ya 10 bora ya shule moja, ikija matokeo ya mkoa nayo yatie moyo. Maanake nashangilia Waja 10 bora, afu ingia matokeo ya mkoa mzima. Sasa hii tena imekuwa mbona huku hatumo kwenye 10 bora? Ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo naomba muendeleze juhudi hizi, mtoe ushirikiano kwa majirani zenu, kaeni nao muone namna ambavyo mnaweza mkashirikiana, hata kwa kurekodi. Siku zetu wanarekodi vipindi, wanawapelekea watoto, wanawaonyesha, au unatoa hata part time mwalimu wako mmoja, anamwambia angalau kwa wiki atakuwa anaenda shule siku moja kufundisha hesabu mahali ambako hakuna mwalimu, ili angalau twende pamoja. Kweli unaweza ukaenda peke yako ukafika mbali, lakini wanasema utakaa muda mrefu. Kwa hiyo tunakuombea ushirikiano huo uendelee pia kuhakikisha nafasi yako pia inakuwa na matokeo mazuri katika mkoa mzima.
Baadhi ya wamiliki wa shule binafsi wameupokea ushauri huo na kuahidi kuutekeleza endapo serikali itatoa ushirikiano.
Hili ni jambo ambalo ni zuri. Kwanza kabisa tunahamasisha ushirikiano kati ya serikali na upande wa private, lakini tunahamasisha ushirikiano wa shule na shule ili kwa pamoja tunaweza kuijenga na tunaweza kuinua elimu yetu. Kwa hiyo sisi kama Waja tuko tayari wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, tutakapoambiwa kufanya chochote na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au na kiongozi mwingine kwa habari ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaenda juu, tuko tayari kushirikiana na kutoa cooperation yote ambayo itakuwa inahitajika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hata kama ni walimu kwa ajili ya kubadilishana ujuzi na walimu wengine, tuko tayari kutoa walimu wetu kwenda kubadilishana ujuzi. Kama serikali kama sasa hivi ambavyo inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaandaa miundombinu kwa ajili ya madarasa, kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, ni kweli kwamba madarasa tu hayatoshi. Kuna mambo mengi sasa yanakuja hapo. Kuna masuala mazima ya mazingira halisi ya mwanafunzi anayokaa kwa ajili ya kusoma. Ukiangalia kuanzia darasani, sehemu anayolala, chakula anachokula, hivi vyote vinapelekea jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza kufanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali hivyo, motivation kwa wafanyakazi, lazima wafanyakazi waweze kuwa na morali ya kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wale walimu ambao wanatoa elimu kule wana morali, mambo yao yote, maslahi yao yote, sijui yale madaraja na kadhalika, yote yaweze kuwa yamefanyiwa kazi ili basi tuweze kuboresha hii sekta ya elimu. Lakini katika swala zima la Wizara ya Elimu, basi mitaala mbalimbali iweze kupitiwa vizuri, maana tuna mitaala ambayo ni ya siku nyingi sana, mingine ambayo tunaitumia. Tupitie ili tuweze kufika sehemu, tuende na wakati ambao tuko, ili tuweze kuboresha elimu yetu.
Ni jambo jema amelitoa katika ushauri ambao umetoa, ni jambo jema, maana kama kweli walimu wakichangiana huku na huku inaweza ikaleta tija nzuri katika mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo katika jambo hili ambalo amezungumza ni jambo jema, kama kweli katika mkoa mzima wakishikia katika mashule yote ya binafsi na mashule yote ya serikali kwa kujumuisha walimu, itakuwa ni jambo jema. Na vile vile kitu ambacho mimi ninachokielewa katika shule za binafsi kufanya vizuri, zinafanya vizuri kwa sababu moja kuu kwamba walimu wale wanajituma, na vile vile walimu wale unakuta wana mkakati mzuri katika elimu na katika kujenga vizuri watoto. Katika jambo hili na hata katika shule zetu za serikali zikiwa na motisha nzuri kwa walimu wake, inaweza likawa ni jambo jema ili walimu wakafundisha jambo jema, wakafundisha watoto wetu na wakafanya matokeo mazuri.
Shule za sekondari Waja ambazo ni binafsi ni moja ya shule ambazo zimekuwa zikifanya vyema katika matokeo ya kitaifa na kufanya mkoa wa Geita kuwa kwenye nafasi nzuri ya matokeo hayo.
Katika mtihani wa Prinecta Geita mji, Waja Boys ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 16 na wanafunzi wote 60 walipata daraja la kwanza. Hakukuwa na daraja la pili, la tatu, la nne wala aliyefeli. Waja Girls ilishika nafasi ya pili kati ya shule 16 na wanafunzi wote 45 walipata daraja la kwanza. Hakukuwa na aliyepata daraja la pili, la tatu, la nne wala aliyefeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya ya wanafunzi wanaohitimu leo yanazidi kutupa imani kubwa kwamba tutafanya vizuri sana kwenye matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha nne uliofanyika hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo hayo yamehanikizwa na uwepo wa walimu bora mahiri.
Kama vile ambavyo umesikia pia ni kwamba tunaamini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ndio maana tumekuwa tukiwekeza pia katika masuala ya kiroho, na imewasaidia watoto kuwa na maadili mema na ya kumjua Mungu na kumhofu Mungu na kufanya vizuri katika maeneo yao ya masomo na hata katika jamii pia.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.